Takbir Islam.
Nataka hiyo nondo kuigeuza nyasi sasa hivi.
فلما أجهدت تعبارنت إليك فحنت قبل حاديها.
Hiyo nondo natakiwa ikunjwe kama mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo vijana anataka kufanya mambo hapo.
نفسي هفت مما ألم بها فزكها يا كريم أنت واليها.
Muangalie kwa umakini wa hali ya juu. Nakunja inakunjika kiwepesi kabisa, wala hamna wasiwasi.
هامت إليك فلما أجهدت تعبا رنت إليك فحنت قبل حاديها.
Inakunjika mbele ya vijana, wala hamna wasiwasi. Inakunjika hiyo taratibu taratibu.
إن لم تجرني برشد منك في سفري فسوف أبقى ضليلا في فلاتها.
Wakuja kukunjua nani? Akina dada wakuja kukunjua nani?
يا مقبلا لحطام الدار يجمعه بالله هل سوف تبقى كي تبقيها؟
Wakuja kukunjua nani ajitokeze? Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba anawapenda katika wacha Mungu wale mashababu wenye nguvu.
إن لم تجرني برشد منك في سفري فسوف أبقى ضليلا في الفلاتها.
Sasa wanatuonesha mambo yao hapo, sisi tuweze kuchukua somo.
يا مقبلا لحطام الدار يجمعه بالله هل سوف تبقى كي تبقيها؟
Hao ni vijana wa mambo ya nguvu, hatuna wasiwasi nao.
نفسي هفت مما ألم بها فزكها يا كريم أنت واليها.
Kwa hiyo jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala lipo.
هامت إليك فلما أجهدت تعبا إليك فحنت قبل حاديها.
Mashaallah, mashaallah,
اعمل لدار غدا الرضوان خازنها والجار أحمد والرحمن بانيها.
takbir. Sasa hapo alikuwa kadogo kembamba, sasa anachukua kubwa zaidi ya hiyo, na lenyewe wanalifanyia mazoezi.
قصورها ذهب والمسك تربتها والزعفران حشيش نابت فيها.
Si kama nafikiria kidogo tu, hata kubwa anachukua.
اعمل لدار غدا الرضوان خازنها والجار أحمد والرحمن بانيها.
Kuna mtoto shindikana mbele ya vijana, mambo yanakwenda kama hivyo, wala hana wasiwasi.
قصورها ذهب والمسك تربتها والزعفران حشيش نابت فيها.
Hayo ndio Mwenyezi Mungu anawapenda katika wanaweza kuonyesha ujana wao katika hali kama hiyo.
مما ألم بها فزكها يا كريم أنت واليها. هامت إليك فلما أجهدت تعبا رنت إليك فحنت قبل حاديها.
Inaandaa kwa hiyo kijana anataka kutubebea kuona kwamba arudi sio nzito kwa kiwango hicho.
ما تهيأت للفردوس تخطبها فمهرها طاعة لله باريها. أما تهيأت للفردوس تخطبها فمهرها طاعة لله باريها.
Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema,
مما ألم بها فزكها يا كريم أنت واليها.
almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min aldha'if,
هامت إليك فلما أجهدت تعبا رنت إليك فحنت قبل حاديها.
hakika muumini mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko muumini dhaifu.
Mapambano ni kipaji hiyo. Tunaangalia kwa mshindi wa
ما تبي فقولي للأنفس الرحيمة يا دمعتي اليتيمة.
Nani baba kwa
Sallallahu alaihi wasallam ba'd. Ndugu zangu, bila kupoteza muda tunaingia katika musabaqati al-Quran, ikimaanisha mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Washiriki tulionao kuna Hudhaifa Ridwan, Abdul Said, Adil Muhammad, Ali Harun na Qasim Yahya. Kutoka kwetu tunaenda kukaa katika kiti kile pale kwa ajili ya kuuliza maswali, lakini niseme jambo moja tu, inawezekana tukasoma sote vizuri, nikimaanisha bila kuongewa, kwa maana kwamba umekosea, lakini inawezekana lazima apatikane anayetangulia na anayefuatia. Inawezekana mmetofautiana tu katika ule kusoma, kuchunga zile taratibu za usomaji, lakini hujagongewa, ila zile taratibu za usomaji tu, ahkamu tajwidi inawezekana zimekuangusha kidogo. Kwa hiyo tuwe makini sote, na inapendeza na ni lazima kwa sisi mada ni Waislamu. Mwenyezi Mungu amesema na kusoma Qur'ani, basi tutulie, tusikilize ili tupate rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitarajii kwamba kuna mtu anataka hasira za Mwenyezi Mungu zaidi tu kwamba tunahitaji huruma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kupoteza muda, angetangulia huyu kwanza Qasim Yahya kuja kukaa katika kiti, pengine apunguze pressure. Almuhimu, vijana hao wanashindana katika grupu la juzu tatu, juzu tatu, na maswali ya kawaida, wala sio maswali magumu, labda tatizo ile kiti, lakini kama ni maswali ya kawaida. Kwa hiyo naomba tuwe makini na msikilizaji pia uwe makini. Nasisitiza jambo moja tu, naomba tusisumbue mpaka mwisho wa mashindano haya ya Qur'an. Ni dakika chache kwa sababu watu wengine wachache, kwa hiyo inapendeza kutokustopisha alafu kuanza kukatazana kelele. Sisi ni wakubwa, lakini licha ya wakubwa ni wakubwa Waislamu. Kwa hiyo tuuthamini zaidi Uislamu kuliko kuthamini ujana wetu wa kawaida. Inshallah, nasallallahu an yuwafiqana fi hadhihi al-amr. Amin inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين. يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
صدق الله.
صدق الله العظيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض، وهو العزيز الحكيم.
يسبح لله، يسبح له ما في السماوات،
يسبح له،
يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
إن للمتقين مفازا.
إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، وما بينهما الرحمن لا يملكون منه الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
صدق الله.
صدق
كان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا،
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الخاسرون.
Ulaika.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إذا بلغت التراقي.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم نك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولكن المنافقين لا يعلمون. العزة ولرسوله ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية
Magunia. Basi tupate taarifa kwa muhtasari kuhusiana na yale mashindano ya kuhifadhi Qur'an yaliyopita baada ya muda mfupi. Tafadhali mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maratan ukhra, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa kazi niliyopewa ya kuweza kutaja matokeo ya washindi katika mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'an, alhamdulillah, tunashukuru wameonyesha uhodari katika usomaji wao, wameonyesha uhodari kubwa tu, na kupishana kwao ni kupishana kwa point point tu, wala hakuna maksi nyingi. Nitaje kuanzia mshindi wa tatu amepata alama 94. Mshindi wa tatu amepata alama 94.
Takbir.
Ali Muhammad. Ali Muhammad ndiye amepata alama 94 na amechukua nafasi ya tatu. Naona anapata zawadi yake pale. Masha Allah. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi wa pili, mbona kuna kelele? Amependelewa. Mshindi wa pili amepata alama 94.5. Huyu hapa wa tatu amepata alama 94. Wa pili amepata alama 94.5. Abdul Salim.
Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ni imamu wetu.
Nini?
Alishinda pia hata kwenye sio siku wala kwenye kushinda maji kwenye nguvu.
Sijajua.
Inshallah. Na mshindi wa kwanza ama bingwa wa tatu anapata alama 94, wa pili 94.5, mshindi wa kwanza anapata alama 95. Mshindi wa kwanza anapata alama 95. Ndio maana nikasema hawakupishana sana, ni makosa tu ya kiufundi ambayo yalikuwa yametokea. Naye ni Qasim Yahya. Qasim Yahya ndiye ambaye mshindi wa kwanza amepata alama 95.
Takbir.
Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Lakini inshallah, kwa kuwa wamesoma wote vizuri, tunaomba utulivu. Kwa kuwa vijana wamesoma wote vizuri, na kama nilivyosema wameshindana kwa ufundi tu kidogo, wote watu wanne ni washindi, kwa sababu hata mshindi wa nne pia hajapata alama chini ya 90, bado wote ni washindi. Na kwa kuwa wote ni washindi, biidhnillah, inshallah, mimi nitawapatia kila mshiriki zawadi yake ya ushiriki na ushindi, nitawapatia 5,000 inshallah.
Takbir.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili na atujalie jambo hili liwe na ikhlas ndani yake ili kuwa na mafanikio. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi, nuru ala nur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. الحمد لله الواحد القهار، مكور الليل على النهار، Tadhkiratu liuli lqulubi wal absar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, itakuwa heri nikitanguliza maamkizi mema ya Kiislamu kwa kuwatakia heri ya Idi Mubarak na salamu njema ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa salama salmina, mwezi ambao ulikuwa na makumi matatu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia ndani ya makumi hayo tumeweza kuyatekeleza vema. Ni jambo zito kabisa la kupeleka shukurani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kilichokuwa cha muhimu cha kuzingatia baada ya kuondoka Ramadhan na leo tuko katika Eid, Je, yale mafunzo tuliyoyapata katika kozi fupi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kwa anwani ya ayama ma'dudat, masiku machache kabisa, ni nini tulichokipata katika mafunzo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mafunzo hayo yaliyobeba falsafa kubwa, kule kushinda na njaa kuanzia kabla ya kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua, kuna ibra kubwa sana na falsafa kubwa sana katika maisha yetu. Namna gani saumu ilivyokushughulisha ilete taathira moja kwa moja katika maisha yetu ya kila siku. Siku ambayo mtu akikuomba pesa akakwambia mimi na njaa, kwa sababu wewe tayari umekwisha experience njaa, unajua njaa uzito wake, utaweza ukamsaidia kwa sababu uzito wa njaa unaujua. Falsafa kubwa sana imebebwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwetu sisi tutatathminiwa ni nini tulichokipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wala tusiwe kama yule kijana wa Kimisri alipomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani akaenda katika baa, kisha akakaa katika sturi ndefu, akamwambia baamedi, naomba ulete vinywaji. Kisha akamletea khamru, akamletea pombe. Akaitizama chupa ya bia. Maneno haya namnukuu, alishawahi kuyazungumza sana Sheikh Walid, imamu wa msikiti wa Kichangani. Na mwaka jana katika wakati kama huu, siku kama hii, ilikuwa ni siku ya Eid, tulisali pale na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Alikuwa very impressed na hutuba ya Imamu Walid baada ya kusikia maneno haya ya kijana huyu wa Kimisri. Huyu kijana aliitizama ile chupa ya bia, kisha akaiambia, akamwambia, hakika hii pombe, anaiita, anaambia, hakika we pombe, sio kwamba mimi nakutamani sana kwa sababu nimekukosa ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, ila wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba wewe unanitamani mimi zaidi kuliko mimi ninavyokutamani wewe. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Yani anaiambia pombe kwamba imemiss kwa kipindi kirefu. Sio yeye ameimiss pombe, lakini pombe imemkumbuka kwa kipindi kirefu, kwa sababu takriban mwezi mzima hawaonani. Huyo mtu ametoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kautafuta usiku wa Lailatul Qadr, kashughulika kufanya khairati mbalimbali, lakini siku moja anakuja anaharibu mambo yote ya khairi aliyoyafanya ndani ya mwezi mzima. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika mpaka siku ya leo ya Eid. Wako wangapi tulifunga nao mwaka jana, lakini leo hii hatunao tena? Wako wangapi walitamani kufunga, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewashughulisha kwa maradhi? Jana tu tulipeana taarifa waliosoma An-Nuru ya Ijumaa iliyopita, Waislamu walioko nchini Bama wameuliwa takriban kwa mwezi mmoja Waislamu 28,000 ndani ya mwezi mmoja, na ni katika kumalizia mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala alotujalia, tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa uchache wa muda, mada niliyopewa kuihudhurisha mbele yenu imebeba anwani ya current burning issues, kwamba issue ambazo hivi sasa ndiyo issue zinazosikika, ndiyo mada zinazozungumza kila mahala, na ni mada ambazo zina umuhimu sana kwa Waislamu. Mada hii ni pana sana, lakini tajitahidi kugusa katika kila kipengele. Nikianza kunukuu Rais wa Marekani.